Ungana nasi kwa habari mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Subscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini pia unaweza kutupata katika Twitter Ngwenje TV 1. Vile vile habari hizi unaweza ukazipata katika ukurasa wetu wa Facebook, unaweza ukaandika Mohamed Ngwenje au kama hautojali ukaandika Ngwenje Mohamed. Lakini pia sasa katika kusubscribe huko unaweza ukabonyeza alama nyekundu chini ya video yako unayoiangalia hapo. Kuna alama nyekundu unaweza kubonyeza hapo ukasubscribe, lakini pia utakuta kikengele ukabonyeza hicho, utakuwa umesubscribe Ngwenje TV na kupata habari mbalimbali. Karibu. Leo tumetembelea katika soko la Midizini kupata habari mbalimbali zinazohusiana na uzingatiaji wa masharti, lakini taratibu za kujikinga na hili gonjwa ambalo tunaweza kusema kwamba maambukizi ya virusi vya corona. Hapa sokoni ndio sehemu mojawapo kati ya maeneo ambayo unaweza ukasema wakifanikiwa katika kiasi kikubwa, basi tutakuwa tumetokomeza tatizo hili. Na hapa niko na mtu atajitambulisha mwenyewe na atasema yeye anaitwa nani na yuko hapa kama nani, lakini pia atatoa maoni yake juu ambavyo katika soko lao wanaitikia vipi mwito wa serikali kuhusiana na kujikinga na virusi vya corona. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Maneno, mfanyabiashara mboga mboga soko la Midizini. Tuna changamoto kubwa sana hapa sokoni kwetu, lakini tunashukuru Mungu elimu inatufikia na mambo yanakwenda vizuri kuhusiana na hili janga la ugonjwa huu wa corona huu. Hii corona imekuwa changamoto kubwa sana, lakini tunashukuru serikali imepambana vikali na inaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba elimu inatufikia na tunakuwa salama kipindi chote hiki cha janga hili ambalo lipo mpaka sasa hivi limekuwa tishio duniani na maana sio Tanzania tu.
Umejitaja jina lako, lakini pamoja kuwa ni mjasiriamali, wewe unategemea shughuli hizi tu au una shughuli zingine au una kipaji kingine chochote kinachohusiana na maisha yako?
Mimi ndugu mwandishi, mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo hapa sokoni, na upande mwingine mimi ni kocha wa boxing. Naitwa kocha Maneno, na taasisi yangu haiko mbali na maeneo haya ninayofanyia shughuli zangu.
Umeshakuwa na vijana wangapi katika jimu yako, na wangapi wanafanya vizuri, na wangapi ni wanafunzi, na wangapi sasa washakuwa walimu kwa wenzao?
Ndugu mwandishi, vijana ninao wengi sana, na wengine washakuwa wakufunzi sasa hizi wanafundisha na wao, na wengine machampion wanakwenda Ulaya wanafanya vizuri huko, na kuna wengine wanaishi Ulaya kabisa huko huko kwa ajili ya harakati za boxing. Na mimi ndo mgunduzi na mvumbuzi wa vipaji Manzese.
Hebu toa ushauri sasa kwa wanamichezo, maboksa, lakini pia na wafanyabiashara wenzako katika soko hili juu ya kujiepusha na maambukizi haya ya virusi vya corona.
Mimi ushauri wangu kuhusiana na wafanyabiashara ndogo ndogo wenzangu wa Midizini, cha kwanza kabisa ili swala la dawa ya kunawa ile swala la muhimu, kila mfanyabiashara ili alizingatie ili tuweze kupata salama, kwa sababu vinginevyo itakuwa mtihani, kwa sababu sehemu za mkusanyiko wa watu wengi kama hivi bila kuwa na dawa za kunawa kidogo na kwa mtihani. Ukirudi upande wa michezo, mimi mwenyewe taasisi yangu nimesimamisha kwa muda kupisha hali hii tulionayo, kwa sababu changamoto imekuwa kubwa. Kinyume na hapo unaweza kusababisha matatizo kama kubwa zaidi ya haya yaliyopo.
Hivi ndivyo ilivyo hali ya soko la Midizini, ambapo wafanyabiashara wameweza kuzingatia taratibu mbalimbali za masuala ya kujiepusha na maambukizi haya ya ugonjwa wa corona. Hapa niko Madizini na nimekuja kwa ajili ya kutembelea tu kuona namna ambavyo wafanyabiashara wanaweza kuzingatia taratibu zinazosemwa na wataalamu wetu wa afya.
Naitwa Asma Mganga.
Ndiyo. Endelea. Tunataka kujua nyinyi hapa soko la Midizini mmeitikia wito kwa kiasi gani kuhusiana na kujiepusha na maambukizi ya virusi vya corona?
Tumeitikia wito kwa 90% kutokana na kujiepusha na maambukizi ya korona.
Lakini pia Nadhani katika kipindi hiki vipi shughuli za kibiashara zinavyokwenda?
Shughuli za biashara zimekuwa ngumu kutokana na watu wengi wanaonekana kama wameweka stoku nyumbani.
Wameweka stoku nyumbani au wanaogopa tu kutembea na kuchanganyika na watu wengi kwa ajili ya kuhofia kupata maambukizi? Inaweza ikawa hivyo au ni vinginevyo kama unavyosema hiyo stoku imewekwa nyumbani. Ni kweli tunao huu utamaduni wa Tanzania kuweka stoku nyumbani,
Ni kweli watu wanaogopa maambukizi, ndio maana wameamua kufanya hivyo.
wanaogopa maambukizi eh? Sasa una maoni gani kwa wakina mama wenzio, watoto, lakini vijana, lakini pia na wafanyabiashara wenzio, unawashauri nini haswa kupita kwenye masoko mengine, yani walioko katika soko hili lakini na masoko mengine, unawashauri nini?
Ushauri wangu wajitahidi kujikinga na maambukizi, wajitahidi usafi wa mazingira na mengineyo pia.
Ulisema unaitwa Asma Mganga.
Asma Mganga.
Aha. Bana, kama ulivyomsikia Mama Asma hapa akielezea namna ambavyo walivyoitikia wito, lakini unaweza ukaona tu wewe mwenyewe jinsi ambavyo usafi uliopo kwa sasa katika masoko yetu haya, na kila ukienda kila duka unakuta kuna ndoo yenye dawa ya kuosha mikono kwa lengo la kujikinga na maambukizi haya. Na basi mimi sina la ziada, ni Ngwenje Mohamed nikiripotia Ngwenje TV hapa jijini Dar es Salaam.